Maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu.
Mama, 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 nakupenda mama. Mama, nakupenda mama, hii hapa dawa nimekuletea mama. Mama, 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 mama.
Nyinyi watoto, ardhi hii si mali yenu tena.
Mwenyekiti, hapana.
Maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu.
Mmiliki anaingia leo, mnatakiwa kuondoka baada ya dakika 40.
Mwenyekiti, mwenyekiti, tuone huruma. Mama yangu mwenyekiti, basi muone huruma, tuone huruma. Mwenyekiti,
Nini? Huruma, huruma, huruma! Mnajua maana ya huruma nyewe?
Mwenyekiti, mama, mwenyekiti, tuone huruma.
We never know. We never know. Sasa basi, naondoka, naondoka.
Hapana. Hapana mwenyekiti.
Nikirudi, nisiwakute mahali hapa.
Mwenyekiti, tuone huruma mwenyekiti. Tumpeleke wapi mama yetu mwenyekiti?
Hamna.
Mwenyekiti, tuone huruma.
We, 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 wewe unajua huruma we? We, unajua huruma we? We, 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 we. Shut up. Sitaki muondoke mahali hapa. Ardhi hii si mali yenu. Ondokeni hapa.
Mama, amka.
Nikirudi nisiwakute hapa.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma.
Kila siku anilaumu mimi tu, kila siku ni mimi tu. Kwani mimi napenda?
Mke wangu, mimi nipo sawa kabisa. Nahitaji kuitwa baba kama wazazi wengine. Kosa langu mimi kuhitaji mtoto?
Lakini mume wangu, hata mimi sipendi.
Centrico.
Halo, we boda. Mbona ufiki? Ujue mimi nachelewa eh? Aya, poa.
Mke wangu, kwa nini usiahirishe safari yako halafu tukaenda kuchukua vipimo tukajua tatizo ni nini?
Sikia. Safari yangu ni ya muhimu sana. Kwenye vipimo utaenda kesho.
Oh. Kwa hiyo naona hiki tunachokizungumza. Yaani anaona hiki ambacho tunakijadili humu ndani kila siku hakina maana. Safari yake ndio yenye maana zaidi, si ndio? Ama kweli ukistaajabu ya Musa, ya Firauni utayaona. Hapa nimeoa changamoto.
Hii changamoto.
Mama, unaendeleaje?
Naumwa sana wana.
Pole sana mamangu. Utakuwa sawa mama.
Wanangu, nawapenda sana. Dawa ndani zimeisha.
Maumivu haya, maumivu.
Halo.
Baba.
Naam kaka.
Mambo vipi?
Shwari, kwema.
Safi, uko wapi?
Niko mtaani huko.
Nakuomba uje nyumbani mara moja na mazungumzo na wewe.
Okay, sawa.
Poa.
Sawa.
Yanachoma.
Nataka niwaagize poli mkaniletee yale majani ya mti yale ambayo mnanileteaga.
Sawa mama, tunakuja sasa hivi mamangu.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu.
Haya, maumivu haya yanachoma.
Mama. Mama. Mbona hivyo mama? Mama. Mama. Mama, tuache. Mama. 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 Mama.
Wanangu, mimi nawaacha.
Hapana mama.
Kumbukeni mjini kuna mama yenu mdogo na kaka yenu.
Hapana mama. Hapana mama, hapana. Mama, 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 mama. Mama, acha kunitania mama. Amka mama. Mama, nimekuletea dawa mama. Mama, mama, nimekuletea dawa mama, ile pale. Mama, amka nikupatie dawa mama yangu. Mama, amka. Dada mama. Mama, mama, amka nikupatie dawa mama. Mama, amka basi mama. Mama, amka japo mara moja mama. Mama, amka, kuna kitu nataka nikwambie mama yangu. Mama.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu.
Mama, mama, mama. Mami, nakupenda mama. Mami, nakupenda mama, hii hapa dawa nimekuletea mama. Mama, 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 mama.
Nyinyi watoto. Ardhi hii si mali yenu tena.
Mwenyekiti, hapana.
Maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu.
Mmiliki anaingia leo. Mnatakiwa kuondoka baada ya dakika 40.
Mwenyekiti, mwenyekiti, tuone huruma. Mama yangu mwenyekiti, basi muone huruma, tuone huruma. Mwenyekiti.
Nini? Huruma. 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 Mnajua maana ya huruma nyewe?
Mwenyekiti, Mama, mwenyekiti, tuone huruma.
We never know. We never know. Sasa basi. Naondoka. Naondoka.
Hapana mwenyekiti.
Nikirudi nisiwakute mahali hapa.
Mwenyekiti, tuone huruma mwenyekiti. Tumpeleke wapi mama yetu mwenyekiti?
Hamna.
Mwenyekiti, tuone huruma.
We, we. We. Wewe unajua huruma we? We. Unajua huruma we? We, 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 we. Shut up. Sitaki muondoke mahali hapa. Ardhi hii si mali yenu. Ondokeni hapa.
Mama, amka.
Nikirudi nisiwakute hapa.
Sisi tumekosea nini babangu? Angalia sasa. Angalia sasa Mungu wangu, namzika wapi mamangu? Mwenyekiti. Mwenyekiti njoo basi mwenyekiti wewe mwenyekiti. Mama dada dada. Mamangu mama mimi. Ah, pana. Mungu, Mungu sisi. Ah. Tazama babangu, njoo tuokoe tunateseka. Mungu tutazame na sisi maskini jamani, tunateseka nao. Tazama sasa namzika wapi mamangu mimi mwenyekiti wewe, njoo mwenyekiti. Mwenyekiti njoo basi jamaa mara moja uje. Mungu kwanza. Mungu. Sasa sisi watoto wako tunateseka, mama tutamzika wapi? Jamani, sasa tunaenda wapi? Mungu tusaidie. Mungu, tumekosea nini sisi? Mwenyekiti. Dada mwenyekiti.
Maumivu, maumivu yanachoma.
Ah, kaka. Samahani kidogo kaka.
Unasema?
Nilisahau kukwambia nilikuwa nahitaji kiasi kama cha 100,000.
Upaswi kuwa unaniomba samaki kila siku. Unapaswa kujifunza namna ya upatikanaji wa samaki. Sasa hivi wewe hapo, natakiwa nikupe ndoano ili na wewe ukaanze kuwavua hao samaki. Vipi? Umeshachukua fomu ya kujiunga na jeshi?
Hapana kaka. Lakini kaka, naheshimu kazi ya jeshi, lakini mimi vitu vyangu mziki.
Mziki?
Ndiyo kaka.
Yaani mimi nilikusomesha wewe uje ulisaidie taifa, halafu leo unaniambia habari za mziki.
Listen bro, I appreciate your decision but kazi ya jeshi naiheshimu, lakini pia kitu nachokipenda mimi ni mziki. Hata hiyo 100,000 nilikuwa nahitaji nikaongezee kidogo nichukue gitaa. So unatakiwa kuheshimu mawazo yangu kama mdogo wako, nahitaji support yako kaka.
Basi sawa, wewe kwa kuwa unaona mziki ndio utanufaisha maisha yako, basi sawa, lakini mimi sijaafiki. Nitakuwekea hiyo hela kwenye akaunti yako.
Sawa kaka.
Nyie watoto, nimewapa muda gani wa kukaa hapa? Bado mna maiti ya mama yenu hapa.
Ondokeni.
Mwenyekiti, walau tunaomba kidogo tumzike mama yetu, si tutaondoka.
Hapana. Mwenye eneo hili amekataa kuzika maiti ya mama yenu mahali hapa. Ondokeni.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma.
Maidede, choma ndani, toa vitu vyao ndani.
Sawa kiongozi.
Toa vitu vyao nje. Toa ndani. Mimi ndio mwenyekiti wa eneo hili. Tekeleza wajibu Maidede. Maidede, tuondoke.
Sikizeni wadogo zangu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Eneo la kumzika mama yenu nitawapa mimi. Bebeni vitu vyenu tuondoke. Mnanielewa?
Asante kaka.
Sawa?
Ndio.
Msijali, bebeni vitu tuondoke.
Karibu sana Lafa.
Asante.
Ba, nimekuita hapa kuna jambo nataka unishauri.
Niweke wazi ndugu yangu. Ni issue za kazi au kuna tatizo tofauti?
Unajua Lafa, kuna wakati napitia wakati mgumu sana kuhusu mke wangu. Unajua mimi na shemeji yako kwa sasa tuna miaka 3 kwenye ndoa. Lakini hata dalili ya kuitwa baba hamna kabisa. Na hili jambo linaniumiza kichwa sana rafiki yangu.
Kwani kuna mmoja kati yenu ana matatizo au ni shemeji tu hataki kuwa na mtoto kwa sasa?
Nawaza kama unavyowaza wewe. Lakini cha kusikitisha, nikimwambia kuhusu swala hili anakuwa mkali sana. Na ngumu zaidi rafiki yangu. Mke wangu anafanya kazi na toka nianze kuishi naye sijawahi kujua ni kazi gani anaifanya.
Kuhusu kazi sina wasiwasi na shemeji. Najua ana kazi halali kabisa. Issue ni kuhusu mtoto.
Maumivu haya.
Mama, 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 usikae kimya. Mama, mama, sisi tulikupenda sana mama, lakini Mungu kakupenda zaidi mama yetu. Mama, nenda salama mama. Pumzika kwa amani mama.
Nenda salama mama yetu.
Na mama, baraka zako ziwe pamoja na sisi, usiwache peke yetu mama. Naomba uendelee kutuombea huko uliko mama yetu. Mama. Mama, sasa tuna hata uwanja mama, na hatujali tunaelekea wapi mama.
Mama, kama unaweza kusema neno mama, sema nisikie mwanao mama.
Maumivu,
Inatakiwa wewe uanze kujitazama kwa upande wako kama una matatizo au hapana. Na ukijua jibu mojawapo, nahisi wasiwasi utabaki kwa shemeji. Kwa hiyo usijaribu kumforce, wewe nenda naye taratibu tu.
Wewe ni rafiki bora sana kwangu, na katika marafiki zangu wewe ni namba moja. Ushauri wako nimeupokea na nitaufanyia kazi. I say, nakosa raha, nakosa amani. Unajua inaumiza sana kuishi na mwanamke ndani halafu anafanya kazi, we mwanaume usijue anafanya kazi gani. Inanipa wasiwasi sana. Na kama unavyoona Rafa, rafiki yangu, hapa nipo kwangu. Furaha ya baba ni kuwa na mtoto, lakini shemeji yako hilo jambo wala hana habari nalo. Anyway,
Basi sawa, naomba tuondoke, maana kuna sehemu naenda na wahi.
basi wacha twende na mimi nielekee kwenye mizunguko yangu.
Ulikuwa taa maisha yetu mama. Sasa mama taa imezima. Naishi kwenye giza mamangu, sielewi hata nifanye nini mama. Najilaumu mama. Najilaumu sana mamangu kushindwa kukutibu mamangu. Mama, natamani ningekuwa na uwezo mamangu, ningekutibu mapema usingeniacha mama. Mungu. Mungu wangu. Niangalie mimi. Mungu usiniache. Usituache Mungu. Mungu tuonee huruma. Rudishie basi taa yetu Mungu. Mama, kumbuka amesema mjini kuna mama yetu. Na kaka yetu pia yuko kule, lakini hatumfahamu. Mama, mama ungetuambia hata jina. Mama, mama ungetuambia hata njia mama. Mama, hata kwa picha tu mama.
maumivu, maumivu, haya, maumivu, haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu,
Century Go, Century Go, Century Go.
maumivu, haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu.
Karibuni. Asante.
Shikamoo dada.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Niwasaidie nini?
Tunatafuta kazi.
Kazi gani?
Za ndani dada.
Yote dada tutafanya.
Lakini
Naomba tufanye kazi Rehema. Mna uhakika mnataka kazi yoyote? Ndiyo dada, tunaweza. Sawa. Karibuni. Unaitwa nani?
Naitwa Eliu.
Una miaka mingapi?
Na miaka 16.
Sawa. We binti, unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Nani vile?
Rehema.
Rehema. Una miaka mingapi Rehema?
18.
18. Oh. Kumbe nyewe ni samaki wakubwa mnafaa kwa kuliwa eh?
Samaki? Unamaanisha nini kusema samaki?
Centrigo, Centrigo,
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu.
Namaanisha kwamba kwa vile nyie leo mmetutembelea, mtakula chakula cha jioni samaki. Zai,
Be. Yes, madam.
Wapeleke wakabadilishe nguo.
Sawa.
Kule chumbani kuna nguo, wapeleke wakabadilishe.
Sawa. Karibuni.
Centrico.
Kijana, habari yako?
Salama.
Ni mwenyeji maeneo haya?
Ni mwenyeji ila sio sana.
Ya, naitwa Afande Jimmy. Nahitaji ushirikiano wako kwa hiki ninachoenda kukuuliza. Unamfahamu Madam Jessica?
Madam mambo.
Poa mama.
Poa, uko poa?
Niko vizuri.
Niambie.
Nimekusubiri sana, vipi?
Mama alikuwa ni mengi sana. Tunge mpenzi wangu. Nimekuita hapa ili nikwambie kuhusu ile swala langu la kodi. Kodi imefika mwisho, alafu nafahamu fika sina mtu wa kunilipia na mtu ninayemtegemea hapa ni wewe. Sijui unanisaidiaje.
Aileen mpenzi wangu.
Abe.
Kwanza kabisa naomba unisamehe. Mwenyewe sikutaka iwe hivyo. Ni vile tu ni matatizo. Bosi wangu anadai pesa ya siku 7 na sijui pesa naitoa wapi. Kwa hiyo ningeomba mama yangu nitafute kwanza pesa ya bosi, alafu mengine yatafuata.
Lakini si unatambua kuwa fika mimi sina mtu hapa anayeniweka mjini isipokuwa wewe. Asa mimi unafikiri nitafanya nini afu mwenye nyumba ndo kama hivyo? Unataka nizalilike mimi hapa?
Basi sawa. Kuna kidogo hapa unaweza ukaenda kumtangulizia, alafu kingine nitakutafutia.
Sana mpenzi wangu. Kwa hiyo kilichobaki si utanipatia? Basi sawa, nimefurahi.
Madam, mambo? Poa. Irene, mambo?
Hapana, simfahamu.
Mbona nikikuangalia macho yako naonekana unatumia kabisa hivyo vitu?
Fande, kama nilivyokuambia toka awali, Madam Jessica simfahamu. Na hilo jina ndio mara ya kwanza nalisikia kwako.
Nikija kubaini unanidanganya, wewe ndio utakuwa mtumiwa namba moja. Na kuomba liweke akilini hilo. Unaweza kaenda kijana.
Irene rafiki yangu, mbona umechelewa sana?
Madam, si unaelewa, lakini nilikuwa na mitikasi nyingi sana ndio maana nimechelewa kufika. Vipi mgeni wangu yuko wapi?
Nasikitika kukupa hizi taarifa.
Taarifa gani tena?
Ameondoka.
Madam, unafeli wapi? Lakini si nilikuelezea na wewe.
Mimi nimemzuga sana, amekaa hapa takriban masaa 4 sasa. Na naona amepishana tu kama sio getini, naona ametoka kama dakika 2 tu.
Basi tuachane na hayo, hiyo itakuwa iko riziki yangu.
Jamani, yote 9 10. Mimi mwenzenu sasa hivi sielewi kabisa. Nyie hali ya sasa hivi mnaielewa?
Kuhusu?
Yaani sasa hivi madanga yamekuwa adimu. Yaani hamna madanga kabisa yani. Usituambie au mwenzetu nani punda.
Yaani itakuwa na gundu kabisa, sio poa.
Basi huenda siku hizi nyota yangu imefulia, inabidi nikaoge maji ya maharage. Tuachane na hayo, tuendelee na mambo mengine. Vipi madam, lakini leo madanga tutapata kweli? Aha. Ni wengi hatari. Na leo na taarifa nzuri niwaambieni.
Taarifa gani hizo?
Nina dhahabu ndani.
Dhahabu? Ndio. Wewe usichanganye. Bwana usisimue akili. Dhahabu gani hizo tena?
Watoto 2008 hadi 2010.
Ah,
Kwa hiyo nyie mmeshapigwa bao mbali tu.
Ah, wewe madam unaelewa pepo zangu siwezi. Sijai kufeli.
Lakini utapelea.
Ah, siwezi. Nikawaone kwanza nione kama kweli nitafeli.
Unajiamini usije ukafa na pressure ujue. Kama kawaida. Njoni nionyeshe dhahabu zenyewe ziko wapi.
Centrigo, Centrigo,
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu.
Centrigo,
Vipi nyie, mbona kama mmeboeka? Mna shida gani? Irene, kama tulivyokuwa tumeongea, watoto wenyewe ndio hawa hapa.
Madam, kwani umewatoa wapi hao?
Nimewatoa kijijini, ndio kwanza bado wabichi.
Usiniambie madam. Yaani unamaanisha bado watoto wa beach sio?
Madam, unajua kutuweza.
Sio poa yani.
Hebu Lema simama. Achia nguo, una shida gani?
Madam, nibadilishie nguo, mimi sijazoea kuvaa nguo ya namna hii.
Hivi mnamuelewa? Mnamuelewa?
Hadi mimi sielewi basi.
Unasema nini wewe? Nikubadilishie nguo? Hivi unajielewa? Hebu achia, achia hiyo nguo, hebu achia tuone.
Wewe achia nguo, toa mkono hapa.
Achia.
Unataka wapi hapo na tutembea tembea hapa.
Mbona nguo imekaa tu vizuri au nyewe mnaonaje?
Zunguka wewe, acha ushamba.
Hebu zunguka. Hebu zunguka. Geuka, una shida gani? Eti kanaogopa. Una shida gani? Wewe ehe. Hebu nionyeshe.
Wacha. Eh? Madam, mbona hii hatari?
Si niliwaambia kwamba mfue. Madam, unajua kutukomesha. Oya, Mr. Kenny ni aje?
Naambia mwanangu.
Vipi, safi safi.
Safi mwanangu.
Kama kama.
Leo nina amani safi hapa babu.
Upendo ya Black Beauty ananifaa.
Aka. Rehema, hebu simama.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma.
Sema unajikunja kunja. Chia bwana hiyo nguo. Unatakiwa usimame hapa.
Wow. Ananifaa.
Unafai.
Hii inawezekana vipi? Yani watoto wadogo kama hawa hata kuoga hawajui hasa.
Si hapo sasa, afu watu nimetoka kijijini.
Madam ana fedha na mimi sielewi.
Afu vile vilikuwa ni kitu chetu kabisa yani.
Changu chetu na nani?
Wewe vile ni vitu vyangu wewe.
Vyangu bana, hebu achana. Wewe unanionaje kwanza?
Mr. Ken.
Naam.
Kama tulivyoongea. Umeona mali yenyewe.
Bei gani?
60 tu babu.
Ah. Madam ushaanza pigo zako.
Ushaanza kuleta miyeyusho sasa.
Alafu sikawi masaa mawili tunakuwa tushamaliza.
Machoro sasa babu.
Mimi na 40 hapa.
Ongeza tena.
Umeanza kuzingua sasa. Shika hela hii.
Ah, babu ongeza tena mwanangu.
Chukua hela mwanangu. Chukua hela. Mimi niache nikaenjoy. Sasa ndio tafanya biashara.
Basi sawa.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Nisaidie kwa andazi.
Hela.
Sina hela.
Mtoka hapa, hakuna vitu vya bure. Hii ni biashara, sawa? Toka.
Centrico.
Kaka, habari?
Salama, kwema?
Kwema.
Mbona kama kuna tatizo?
Eti anaomba andazi la bure.
Aisha, nitakutoa hapa nikupeleke mazingira mazuri ambayo atakao kufaa kwa muonekano wako.
Ni kweli unachosema?
Ya, niamini.
Mpatie. Mpatie na soda.
Asante.
Shingapi?
1000.
Hey, madam. Yule demu aliyonipa kula ananizingua bana. Kanisukuma kakimbia.
Unasemaje wewe?
Yule mwanamke ndio niliona chumbani kakimbia yupo.
Basi sawa. Lee! Wewe! Hebu njoo hapa mara moja. Lee. Unajua nini? Dada yako amezingua. Unatakiwa ukaikaa hiyo nafasi.
Hakuna shida madam.
Centrico.
Basi sawa.
Centrico.
Kwani huyo binti ni nani? Mara yangu ya kwanza kukutana naye aliniangalia sana, na leo ananisaidia. Hawa ameshatambua uhalisia wangu. Hapana, haiwezekani. Maisha yangu mimi ni magumu sana, hakuna anayeelewa zaidi yangu. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu, atanisaidia.
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Unaweza ukaenda, tufuate mtu wako.
Nimeenjoy sana mtoto. Unajua mambo. Kiukweli nimeenjoy sana.
Oh. Sawa.
Poa na mama.
Mama mwenye nyumba, mke wa mtu. Sasa hivi saa 2 usiku inaelekea saa 3.
Hivi kilichokufanya utoke kijijini na kuja mjini si ni kazi wewe? Anyway, sio mambo mengi sana. Ni hivi, we kama huwezi kufanya kazi acha, lakini mimi ndo nishapenda kazi. We binti, unavyokataa kazi na hapa ni mjini, ulifikiri utakula kwa nani?
Dada, sawa nahitaji kazi, lakini sio kazi ya namna hii.
Wewe ulifikiri kazi gani ambayo unaiweza wewe?
Mi siwezi kuuza mwili wangu eti.
Eti unasema kwamba huwezi kazi?
Ndio narudi nyumbani. Hujui hata mume wako anakula nini.
Lakini ni wateja mume wangu,
Leo wateja wamenibana sana kazini. Na kuhusu chakula, usijali babangu. Nilivyoona muda umeenda, nikaamua kupitia chakula unachokipenda.
Wateja. Sawa. Hivi kwa nini huwa unanificha kazi yako? Na kwa nini hutaki kunidharia mtoto ili uwe unachelewa kama unavyochelewa mke wangu? Badilika basi. Wewe ni mke kwa sasa. Jaribu kulipa heshima jina la mke. Nakupenda sana mke wangu. Kuwa makini sana na moyo wangu. Kuna siku utachoka. Anyway, tuachane na hayo. Naomba uje ukae. Kuna jambo nataka kuongea na wewe.
Nakwambia hivi, hamna sehemu utaenda, hamna sehemu utatoka. Na leo lazima kazi yangu uifanye, utake usitake. Be attention.
Mke wangu,
Ndiyo.
unajua kuitwa mke sio jambo dogo. Inapofikia hatua ya kuitwa mke, ujue mtu amekuthamini na amekuheshimu. Unapaswa kuheshimu misingi na taratibu za ndoa.
Kwa nini umeniambia hivyo mume wangu?
Nakwambia hivyo kwa sababu
Kwa sababu gani?
nahitaji kuitwa baba. Ina maana kumbe hata hii kazi unaoifanya inakupa ubize sana mpaka unashindwa hata kufikiria kunidharia mtoto. Okay. Twende tukapumzike.
Sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Ukitoka hapa, ukinyanyua chacha zako ukatoka hapa, usinijue kama mimi ni mdogo wako. Tafuta mdogo wako.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu. Maumivu yanafanya nifanye maamuzi yasiyo bora, nateketea, maumivu ya moyo yameniponza, hasira za moyo ona nakonda.
Kaka, mimi nilijua tu tatizo lipo kwa mke wangu, na tena nina wasiwasi na kazi anayoifanya. Haiwezekani mwanamke afanye kazi halafu wewe mwanaume usijue. Kwa mke wangu ana tatizo kabisa kaka.
Hapana bro. Nesi kasema usijiaminishe sana. Kwa hiyo relax. Acha vipimo vifanye maamuzi yake.
Unajua mimi hili jambo haliniingia akilini kabisa. Linakula muda wangu mwingi sana kulifikiria jambo hili. Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana.
Centrigo, Centrigo.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu.
Nakuletea kila aina ya ushauri kwako. Yaani najitahidi sana kaka, angalau hili jambo liishe, ijulikane nani mwenye tatizo. Lakini kwa kuwa umesema kwamba swala limeshafika kwa mtaalamu mhusika mwenyewe nesi, sawa, hamna shida, nimekuelewa.
Basi sawa bro. Mimi acha nipite kwenye vitu vyangu.
Lakini Lafa, fanya upunguze, ikiwezekana uache kabisa.
Nitapunguza. Sijali kwa hilo.
Samahani, najua unaelewa kila kitu. Naomba kuongea nawe tafadhali. Wow.
Wewe ni nani?
Irene, nimejaribu kutembea mahospitalini kwa waganga wa kila aina, lakini kila napoenda wananiambia mimi siwezi kupata mtoto.
Kwani hii inawezekana vipi? Kwani wewe tasa?
Naomba umzalie mume wangu.
Nimzalie mume wako? Mbona hii shughuli?
Tena sio ndogo. Ehe, inawezekana vipi mimi kumzalia mume wako?
Irene, furaha ya mume wangu ni watoto, na nina imani kabisa akipata mtoto tutaishi vizuri. Nakuomba sana, wewe ni rafiki yangu ninayekuamini, nakuomba Irene, wewe ni rafiki yangu tena sana, na ninakuamini, hautaniangusha.
Wewe Jeni, wewe huoni kama hii hatari?
Hilo niachie mimi. Wewe kama upo tayari niambie, hata kama ni pesa takulipa kulingana na uwezo wangu.
Lakini Jeni, hii itawezekana vipi mimi kumzalia mume wako?
Johnson rafiki yangu, kwa sasa hali imekuwa ngumu sana, au wewe unaionaje?
Ni kweli bro, lakini mi naamini Mungu atasaidia tu na mambo yetu yataenda sawa.
Oh, lakini dunia inaelekea sehemu mbaya sana.
Kwa nini unasema hivyo bro?
Wewe huoni dada zetu wanauza miili yao ili wapate pesa? Leo mida fulani nimempeleka Irene pale wanapofanyia biashara yao, nimekuta wasichana wadogo wadogo hapo. Tena inavyoonekana hawajalizia kabisa. Yule Jessica amewadanganya, wamekuja hawajui wanakuja kufanya kazi gani.
Kuhusu hilo niachie mimi. We siku ukiwa kwenye siku zako za hatari, niambie tufanye kazi.
Da, mimi kweli nahitaji mtoto. Na mume wa shoga yangu anajiweza. Kwa hiyo mwanangu atakuwa na maisha bora. Sawa Jane, lakini shida ni moja. Na mimi kuna wakati itafikia nipate familia. Je, utaniruhusu kuniachia mume wako?
Irene, kumbuka na kulipa. Na hata kama ukihitaji nikuongezee pesa, nitakuongezea.
Oh, basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini katika hili tunahitaji kuwa makini sana.
Sawa basi, naomba kesho asubuhi sana unipatie majibu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu. Hamna shida.
Mimi naomba niondoke, maana siku hizi mume wangu ananilinda sana. Na kule sidhani kama nitakuwa nakuja.
Penzi jipya bwana. Basi sawa, tuondoke.
Mwenzio mimi nahitaji kuacha kudanga, maana vina mwisho.
Yaani mimi kwa hali iliyofikia mwenzako siwezi.
Samahani, najua unaelewa kila kitu. Naomba kuongea nawe tafadhali.
Centrico, Centrico, Centrico.
Najua unaweza kuongea na mimi.
Sio mtu mbaya kwako. Naomba uzungumze na mimi.
Wewe ni nani? Na kwa nini unahitaji kunisaidia mtu kama mimi niliyotengwa na dunia?
Wow, kumbe una sauti nzuri hivi.
Jamaa vipi? Kama umenyeshewa na mvua? Shida nini?
Mi niko sawa bro. Sema nipo nawaza kila ambacho umeniambia kwamba kuna wasichana wadogo wadogo sana wanajiuza. Naonea huruma kaka.
Usijali mzee, ni kuwa makini tu na wasichana wasije wakatuua na malazi.
Da, basi sawa kaka. Tuendelee kupambana tu, Mungu najua ndo hivyo ata bless.
Haina shida.
One day yes.
Mimi ni mwanamke kama unavyonitazama. Nipo hapa kukufanya uione kuwa dunia haijakutelekeza.
Kumbe, kwa nini iwe kwangu? Na wakati kuna watu na mahitaji zaidi, kwa nini usiwasaidie wao? Na wewe umefahamu vipi kuwa mimi naweza kuongea? Au umenifahamu kabla?
Ni uso wako, macho yako, mdomo wako, huwa unahitaji kuonekana, kunena jambo. Lakini huwa unajizuia tu. Naomba unifuate tafadhali.
Okay, sawa.
Li mdogo wangu, kwani nimekubaliana kufanya hii biashara kwa haraka sana?
Hivi nadhani tungefanya nini dada? Tulikuwa hatuna sehemu ya kulala, kula. Alafu mimi mbona naona ni kazi nzuri tu, kwa sababu inatupatia pesa.
Mdogo wangu, kumbuka kuna magonjwa, na kwa sasa kuna magonjwa mengi.
Hivi nikwambia wewe nini unielewe? Eti magonjwa. Magonjwa gani hao unaozungumzia wewe? Hebu sikia. Mimi kazi nimeamua kufanya. Naomba uniache.
Sasa mdogo wangu, nakuomba kitu kimoja tu, hapa tutoroke.
Naomba hiyo kauli yako usirudie tena. Mimi hapa sitoki.
Wewe. Wewe ni nani? Na umegeje humu ndani? Eh? Wewe si wewe. Aya, toka nje, fanya haraka. Toka nje. Nitakutia mwizi wewe. Nakwambia toka nje. Kabla sijakuita mwizi, toka. Nakwambia toka. Eh? Haunielewi? Toka. Wewe. Nakwambia
Tausi, shida nini? Mbona makelele?
Dada si chizi huyu. Kaingia ndani.
Huyo sio chizi.
Dada, kwani wewe huoni?
Huyo ni binadamu kama binadamu wengine.
Ka? Maisha tupo kama yeye.
Hapo alipo ana matatizo, anahitaji kusaidiwa. Akisaidiwa ni binadamu mzuri tu, hata wewe utampenda.
Oh.
Hem, nenda jikoni huko.
Ah. Ngoja jiba mdogo.
Kwa nataka kusema umeipenda kabisa hii biashara. Ndugu wangu, utanikumbuka mi dada yako.
Nikukumbuke kwa kipi? Wewe ndio utanikumbuka mimi. Kwa sababu mimi muda sio mrefu naenda kuwa na pesa kama Madam Jessica na nyumba nzuri kama hiyo.
Narudia tena, utanikumbuka. Mi naondoka.
Nenda.
Usijali sawa? Huyu ni dada wa kazi tu ndani, wala hata asikuumize kichwa. Nilipita nyumbani kuchukua hela, maanake kwenye akaunti kidogo zimepungua, sasa hazitoshi. Sawa? Ko tunaweza kwenda shopping saizi.
Okay, sawa.
Au unahitaji kukaa kwanza nyumbani?
Sawa, nimechafuka hivi.
Napenda sana. Unajua yani mimi sipendi kukuona katika hii hali. Najisikia vibaya sana. Ko twende basi.
Mke wangu
Abe.
amenitumia picha hizi, unaona jinsi ilivyo nzuri.
Eti sina uzuri gani? Sema tu hapo kakupendelea.
Wewe angalia kabisa jinsi ilivyo picha nzuri, si unaona alivyopiga.
Karibu. Ah, Aileen. Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu tu.
Asante. Zeni mambo.
Poa Aileen, upo poa?
Niko poa.
Karibu.
Shimba.
Karibu.
Asante.
Ah, mume wangu. Huyu anaitwa Aileen. Ni best yangu sana. Aileen, huyu ndo mume wangu, ndo shemeji yako.
Nimefurahi kufahamu shemeji.
Karibu sana Shem.
Ah, mume wangu, mimi naomba nitoke niende mara moja dukani, kuna kitu naenda kuchukua.
Sawa.
Aileen, nakuja.
Umeonaje mazingira ya hapa?
Yeah. Nimeyapenda.
Umeyafurahia eh?
Ndio.
Ni mazingira ambayo napendelea kuja nikiwa nahitaji kufikiria vitu vya muhimu. Karibu sana.
Asante.
Sawa. Anyway, tuachane na hayo. Samahani, nahitaji kujua jina lako.
Mi naitwa Edward Sharifu.
Ni jina zuri. Edward. Edward, naweza kufahamu background ya historia ya maisha yako na familia yako kwa sasa iko wapi?
Ni stori ndefu sana. Mimi ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 25. Nimezaliwa kijijini kwenye familia ya kimaskini sana. Babangu alifariki nikiwa na miaka 5. Niliishi mimi na mamangu pamoja na ndugu zangu.
Pole sana kwa kumpoteza baba yako ukiwa na umri mdogo. Na imani hujapata malezi ya baba. Pole sana kwa hilo.
Asante.
Ukimwona mama na wadogo zako kwa sasa unaweza kuwakumbuka?
Hapana. Mama namfahamu kwa mbali sana, lakini wadogo zangu siwajui kabisa.
Pole, ni changamoto ambazo wanadamu tunazipitia tukiwa hapa duniani. Usijali, usihisi kuwa dunia imekutenga, lakini amini ipo siku utapata, utamuona mama yako, utaona wadogo zako na utafurahia maisha. Sawa?
Mke wangu atarudi muda sio mrefu. Kwa naomba namba yako tuwasiliane.
Hakikisha unatafuta.
Sawa. Vipi?
Poa.
Umepata ulichokifuata?
Hapana. Niko dukani hawapo.
Oh. Basi sawa. Wacha mimi niwaache basi, mimi niende kazi.
Sawa.
Baadaye.
Usinichoke kwa maswali nitakayokuwa nikikuuliza. Nahitaji kufahamu zaidi. Labda unaelewa kumpenda mtu au ushawahi kupenda?
Napenda chakula, nampenda mamangu, napenda binadamu wengine wenye roho kama yako. Vitu vingine sijui kabisa.
Sawa. Unajua maana ya mpenzi?
Samahani, ningependa kujua jina lako kwanza.
Naitwa Lightness Ibrahim, ni mtoto pekee kwenye familia ya kitajiri. Babangu ni mtu mwenye pesa, pia babangu ni mtu mzito sana.
Wow, jambo jema sana kwako. Hongera.
Edward, najua unanishangaa sana, lakini usinishangae. Nilikuwa nahitaji kitu kimoja tu kutoka kwako. Naomba uwe baba kwangu, uwe kama mama kwangu, uwe furaha yangu, unifanye nijione kuwa ni mtu ndani ya hii dunia. Tafadhali, naomba unipokee ndani ya moyo wako.
Lightness, naomba mikono yako. Nakuahidi sitakuangusha, nitakupenda sana. Wewe ndo mboni yangu ya jicho. True.
Shoga yangu vipi? Umefanikisha?
Hapana.
Kwa nini sasa wakati mimi ndio tumekuacha ndani kajua utafanikisha jambo langu?
Unadhani kazi rahisi ile? Kumtega mwanaume mpaka akuelewe mwenyewe ni kazi, sio kazi ndogo shoga yangu. Mimi nimeshindwa. Yaani kama unavyonijua baba zako zote, mume wako ameshindwa kuniona, kwa kazi yako mimi nimeshindwa.
Lakini Ailini, kumbuka nakulipa eti.
Hata kama unanilipa, nimeshindwa sasa.
Da. Sawa. Wakati mwingine tena utajaribu.
Sawa. Wacha mimi niondoke niwe kwenye mambo yangu.
Poa.
Ubaki sawa.
Century Go, Century Go, Century Go.
Maumivu haya, maumivu haya yanachoma, maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu, maumivu yanafanya nifanye maamuzi yasiyo bora, nateketea, maumivu ya moyo yameniponza, hasira za moyo ona nakonda. Sometimes nachokipenda kinanipa maumivu moyoni, nayempenda ananitia.